Ni watu masadist ma CCM. Ndio maana unaona mafuta yameongezeka kutoka shilingi 3220, 3820 mpaka shilingi 4115 kwa kipindi cha kwa bei ambazo tutaishi nazo mwezi Mei. Bei imepanda mwezi April, tumeishi nayo mpaka Mei. Bei imepanda mwezi March, tumeishi nayo mpaka April mpaka Mei tumeishi nazo bei. Sisi ni masadist, ndio tabia ya watu makatili, ni watu ambao hawaheshimu na hawajali hisia za watu wengine. As long as wao wanaishi vizuri, wanaendesha magari mazuri, wana mafuta mazuri, wanaweka mafuta ya bure, hela ni nyingi, hawajali hisia za watu wengine, hawajali hisia za watu wa kawaida, watu wa chini. Sasa mafuta haiwezi kupanda ghafla kwa spidi hii kutoka shilingi, juzi tu hapo tunanunua mafuta shilingi 2600, 2800 mwezi wa tatu tu hapa. Leo tunauziwa mafuta kwa lita moja shilingi 4115 kwa Dar es Salaam. Kwa maana yake inaongezeka, inazidi kuongezeka inavyozidi kwenda mbali. Kwa Dar es Salaam hapa ni shilingi 4115. Nyie ni watu wakatili sana. Tumewashauri sana, tumewashauri tufanye nini? Tukawaambia kuna mambo ya kufanya ili ku ease out haya mambo yasiyo makubwa sana. Tukashauri kwamba ili bei ya mafuta ishuke hadi wastani wa shilingi 2500, serikali inapaswa kugusa mishipa yake ya aibu, ione aibu, ijisikie aibu kuhudumia watu. Tukasema serikali isifute kodi, isiondoe tozo, ipunguze kodi na tozo. Tozo ya barabara, fuel levy, hii ndio tozo kubwa kubwa zaidi ya shilingi 500 inakwenda TARURA na TANROADS. Serikali ipunguze shilingi 200 tu, shilingi 200 tu kwa miezi 6. Mnapungukiwa nini mkipunguza shilingi 200 kwa miezi 6? Shilingi 200 kutoka kwenye tozo hiyo ya shilingi 500 ya fuel levy. Kuna ushuru wa bidhaa ambao ni excess duty, punguza shilingi 150. Mafuta sio sigara au pombe, mafuta sio bidhaa ya anasa. Punguza shilingi 150 kwenye ushuru wa bidhaa excess duty. Mafuta ni nishati ya uzalishaji mali, sio kitu cha starehe. Tukawashauri tena, mimi binafsi hapa nikawashauri mwezi ulioisha tu hapa, nikaambia kuna hii petroleum fee ambayo ndo inakwenda REA kwa ajili ya umeme vijijini kipindi hiki, kwa sababu wananchi wengi kwa maoni yenu na taarifa zenu mwapelekea wananchi umeme, punguzeni, msichukue, mpunguzeni kwa shilingi 100, msichukue shilingi 100 kwenye hiyo petroleum fee, msichukue ili hiyo pesa isikatwe kwenye kila lita moja ya mafuta. Tukawaambia basi ondoeni tozo za mamlaka zile regulatory fee levies, punguzeni shilingi 50 kwenye hizo regulatory levies, kuanzia EWURA, TBS, GCLA, TASAC, wote hao wanaokota kwenye lita moja ya mafuta. Msichukue shilingi 50, 50 tu, shilingi 50 tu. Serikali izigharamie hizo mamlaka kwenye kupitia mamlaka na taasisi ambazo zinachukua hizo kodi kwenye bajeti kuu ya serikali. Tukawaambia tozo ya vinasaba ambayo ni marking fee. Hii ni ile tozo ambayo ya kuweka rangi alama kwenye mafuta ili kuzuia magendo. Hii wafanye TRA kama sehemu ya wajibu wao kila siku. Usimtoze mwananchi shilingi 20 kwa kila lita moja ya mafuta. Sasa hicho ni kitu gani kinawashinda kuzingatia hilo jambo? Ni kwa sababu hamheshimu hisia za watu, hamsikilizi watu, hamwajali watu. Nyinyi ni watu wa binafsi. Nyinyi ni watu wa binafsi. Unajua kwa kila lita moja ya petroli mafuta unayolipa katika pampu, asilimia 40 ni kodi na tozo za serikali. Hata kama bei ya mafuta leo kesho itashuka, itakuwa sufuri, bado ungelipa tozo kwa sababu zimepitishwa na bunge. Hizo kodi na serikali ambazo ni government taxes zimepitishwa na serikali, zimewekwa kisheria kabisa, zimekuwa binding, zimekuwa binded kabisa na bunge, hazibadiliki hata kama kesho bei itashuka kesho. Sasa kuna jumla ya kodi na tozo 24 kwenye ukokotoaji wa bei za mafuta kwa mafuta yanayopokelewa katika bandari ya Dar es Salaam. Alafu kuna tozo barabara fulani ambayo iliongozwa mwaka 2024 na yule jamaa ambaye hajarudi bungeni yule, sijui nimesahau jina, shilingi 100. Sasa kama serikali ikipunguza nusu ya kodi ya barabara tu, fuel levy na ushuru excess duty, wakati huu wa mgogoro huu, na bei ya mafuta inaporomoka ghafla pap kwa shilingi 20. Amini kwa shilingi 2500. Mnanunua mafuta kwa shilingi 2500. Leo tunanunua mafuta shilingi 4115 kwenye pampu.
Yaani utaamua uchague upaki gari, upande daladala, uende kwenye shughuli zako. Daladala gani? Upaki gari au usinywe Heineken. Upaki gari au ukanunue unga watoto wale nyumbani. Maana yake leo kilo moja ya nyama, yani leo tuna lita moja ya mafuta inakimbiliana na bei sawa na nusu kilo ya nyama sokoni, buchani. Nyie watu ni watu ambao hamheshimu. Unajua 60% ndio bei halisi ya mafuta ambayo inaagizwa mafuta kutoka nje, yani FOB ile, FOB and freight hadi huko yanapotoka Saudi Arabia au UAE au Iraq, pamoja na gharama zote za kusafirisha kwa meli hadi bandarini, asilimia 60. Asilimia 40 ndio sasa hizo kodi na tozo. Hizo kodi na tozo ndio tunasema tuzipunguze. Mafuta yatashuka mpaka 2500. Ondoeni, tunazungumzia excess duty, ushuru wa bidhaa ndio tozo kubwa zaidi. Tumezungumzia muipunguze. Nyinyi ni watu ambao hamsikilizi watu kwa nini? Alafu hapa Dar es Salaam magari sio mengi. Magari hapa Dar es Salaam pekee, Dar es Salaam pekee magari hayazidi magari 400,000 pamoja na bajaji. Hayazidi 400,000. 300,000 mpaka 400,000 wastani hapo. Tanzania maana consumption ya mafuta sio kubwa. Maana yake uhitaji sio mkubwa, isipokuwa ni kwamba bei ni kubwa ya mafuta. Watu wataanza kuriot kwa sababu mwisho wa siku wamiliki wa vyombo vya usafiri wataanza kuongeza bei, gharama za uendeshaji wao wa nauli. Wananchi watademand wasilipe hizo gharama. Mnatengeneza chaos kwenye nchi, mnatengeneza instability kwenye nchi kwa sababu ya vitu vidogo. Kwa nini msiweke ruzuku kwenye mafuta? Kwa nini msiondoe hizo tozo? Kama ruzuku hamwezi kutoa, hamwezi kuweka hata bilioni 500 kwa kila lita moja, kwa kila mafuta yanayoagizwa, basi wekeni nani, ondoeni hizo tozo na kodi. Mbona ni kitu chepesi? Kila siku tunawashauri, hamwezi kuongoza serikali, ondokeni. Mnang'ang'ania serikali, mnajitangaza kwa ushindi mkubwa wakati hamwezi kuongoza serikali. Si mtoke, wengine waingie, waongoze serikali. Ondokeni serikalini. Kwa nini mnang'ang'ania kuongoza serikali wakati hamwajali watu, hamwapendi watu, au kwa sababu hujachaguliwa ndio maana hamwapendi? You guys mmechoka, mmechoka sana. Hamwezi mkafikiria, hamwezi mkatenda, hamwezi mkawasilisha mnachokifikiria. Tokeni madarakani, watu wengine waongoza serikali. Msiendelee kukaa serikalini ambapo serikali imeshindwa kuiongoza. Mnakwaza, mnasikitisha sana. Mmechoka.